Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote ulipo unaponitazama. Naitwa Mchungaji Paulo William, niko hapa Geita mjini, sehemu inaitwa Mkolani, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nimesikia mzigo kwa muda mrefu sana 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 sana, na hatimaye leo nimeamua kuja. Saa hii ni usiku, lakini nimekusudia niweze kuzungumza na kutamka jambo. Kwa nini nimeamua kutamka jambo hili? Ninataka kusema kitu gani? Kumekuwepo na wimbi kubwa la imani. Tunajua kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, ila watu wake ndio wana dini. Lakini kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Mkanganyiko gani huu? Wa baadhi ya watumishi wa Mungu kutumia nyumba za ibada, kutumia madhabahu kuweza kuleta uchonganishi katika jamii, kuleta uchonganishi katika jamii. Huku Geita, kanda ya Ziwa, kuna wimbi kubwa la mauaji ya albino kama vile ambavyo wengi wanafahamu. Utakumbuka hivi karibuni tukio la pale kule mkoa wa Kagera, la mtoto wa Simwe lililotokea, na tunaona kabisa serikali yetu imekuwa na juhudi kubwa kuhakikisha inapambana na matukio ya namna hii. Lakini utakumbuka siku za nyuma, nadhani hata sasa mambo kama hayo yapo, lakini kwa chini sana. Katika mkoa wa Shinyanga kulikuwa na mauaji ya vikongwe, na chanzo cha mambo yote haya ilikuwa ni ramli chonganishi ambayo mpaka sasa serikali yetu tunashukuru Mungu kwamba inazidi kupambana na waganga wote ambao wanatumia ramli chonganishi. Ramli chonganishi ni nini? Ramli chonganishi ni hii, mtu anakwenda kwa mganga, alafu mganga anapiga manyanga yake, anamwambia shangazi yako amekuroga, bibi yako amekuroga, nani yako amekuroga, na mwisho siku inasababisha mvurugano katika jamii, na watu wanaanza kukatana mapanga, watu wanaanza kuuana. Serikali imepambana sana na inazidi kupambana mpaka sasa. Tunaishukuru sana serikali, lakini nataka niseme ramli chonganishi sasa imerudi makanisani. Ramli chonganishi imerudi makanisani. Nitatoa mfano. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kwa jina la utumishi wa Mungu, sikatai, lakini wamekuwa na hii dhana ya kuanza kuambia watu madhabahuni, tena wakiwa wanamulika kwa kamera na kuwarusha kwenye mitandao na kwenye ma TV. Anamwambia kwamba bibi yako, mama yako ndiye mchawi aliyekuloga. Sasa mimi niseme tu kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, lakini kuna watu wachache ambao wanaweza wakaleta uharibifu, wakaharibu amani tulionayo. Na hii tuwasihi serikali kwamba chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo taasisi hizi za kidini ndiko zinazosajiliwa. Siamini kwamba wanapokwenda kusajili wanasema kwamba katika mahubiri yetu tutakuwa tunawaambia watu kwamba wewe ni mchawi. Na wakati unajua, sikiliza, mtu unamwambia kwamba ni mchawi, kamera inamumlika na anatoka kwenye mtaa fulani, wilaya fulani, jamii anayoishi nayo inamtazama, unatengeneza kitu gani pale? Huyu mtu anahakikishiwa usalama kiasi gani? Maanake maisha yake mpaka hapo yapo hatarini. Tumeshuhudia wako wengi ambao wanachonganisha watu. Kuna ndugu yangu mmoja, kuna mhubiri mmoja ambaye anajiita yeye ni Kiboko. Sasa Kiboko anakuja kuanza kuchonganisha Watanzania. Mimi naamini yeye sio Mtanzania. Sasa atuache na Tanzania yetu ikiwa salama, asianze kutuchonganisha. Nadhani serikali jambo hili ingelitazama kwa makini sana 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 sana. Mambo ya kwanza, mtu amekuja kanisani ibadani, alafu unamsimamisha mbele ya watoto wake, unamwambia wewe ni mchawi. Nadhani hii haikubaliki, kwa sababu mwisho siku tutaleta machafuko katika nchi yetu. Yataanza na familia, yataenda ngazi ya jamii, watu wataanza kuuana, kukatana mapanga, tutazalisha roho za visasi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, jambo hili nafikiri ungempunguzia mama mzigo kulitazama, mkae kwa makini kulitazama jambo hili. Mama amekupa dhamana hiyo, hebu kaa chini na jopo lako, angalieni jambo hili kwa makini sana, kwa sababu mwisho wa siku mimi nawaambieni, yatakapoharibika mambo katika nchi yetu, wao kwenye nchi zao wameshachafua mambo, hawapakaliki kule, hapakaliki.
Hapa kalipo wanauana, wanapigana wao kwa wao. Sasa leo wanakuja wengine sio Watanzania, wamekuja kufanya huduma ya kichungaji, huduma ya kiroho, lakini wanaanza kugombanisha Watanzania. Sikatai kwamba uchawi haupo au ama upo, hapana, najua uchawi upo, lakini kuna hekima ya kushughulikia, si kwa maana kuanza kuchonganisha watu na kuwagombanisha watu na kuambia mama yako, bibi yako, shangazi yako, mjomba wako ni mchawi. Unatengeneza jamii aina gani? Taasisi hizi ziangaliwe upya, kwa sababu mimi niseme ramli chonganishi ipo, imerudi kanisani. Niombe Mungu wa mbinguni awape hekima viongozi wetu, awajalie kuweza kuiangalia haya. Mimi nafikiri waonywe, sijasema wafungiwe makanisa, nasema waonywe watu hawa, waambiwe wanachokifanya sicho. Wengine nasema, narudia tena, si wa Tanzania, si wa Tanzania, ila wanakaa Tanzania alafu wanaanza kufanya mambo ya kihuni kama haya. Wakemewe, waonywe, waambiwe. Na mimi niombe waziri wa mambo ya ndani, waziri wa katiba na sheria, viongozi wanaohusika. Mama Samia amewaamini, amewaweka hapo, msaidieni kazi, msubiri mpaka mambo yaharibike. Mimi naamini mkishughulikia ipasavyo, nchi yetu itabaki kuwa na sifa ile ile kwamba ni nchi ya amani, ni nchi ya amani. Hizi ramli chonganishi za kuanza kuchonganisha watu, mimi nafikiri hapana, haiwezekani. Sitetei uchawi, najua uchawi upo, japokuwa serikali haiamini uchawi, lakini namna wanavyoshughulikia hawa watu na kuweza kudhalilisha watu, huu ni udhalilishaji, halafu pia ni uchonganishi, wanaleta mafarakano katika jamii. Hakuna unity tena pale, hakuna umoja tena. Ule umoja, amani na mshikamano tulionao, hawa jamaa wanaanza kubomoa. Mimi niwaombe serikali, hebu jambo hili walichunguze na kuliangalia kwa makini. Watu hao waiteni, muwaonye, nao wakiendelea, msisite kufunga, msisite kufunga. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nikutakie heri na baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.